Anaiwakilisha Tanzania kwenye michuano hiyo hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa kuweza kukitazama kikosi cha Wydad Athletic Club kikiwa hakina hata alama moja, kimecheza michezo miwili, kimeweza kupoteza michezo yote. Lakini pia wekundu wa Msimbazi Simba wao wamecheza michezo miwili, wamepoteza, wametoa sare michezo yote miwili na alama mbili. Unaitazama vipi hii mechi, lakini pia unalitazama vipi hilo kundi ambalo unaona yule ambaye alikuwa anaonekana kama ndo mbabe wa kundi yupo mkiani?
Nafikiri ni mechi ngumu. Kwa nini ni ngumu? Kwa sababu ndio mechi ya maamuzi, ndio mechi ambayo inaweza kwenda kuamua hatima ya Simba katika msimu huu, lakini pia kuweza kuamua hatima ya Wydad katika msimu huu. Na kama ulivyozungumza, timu zote hizi mbili kabla michuano haijaanza ndio zilikuwa zinapewa nafasi kama pengine zingeweza kumaliza nafasi ya kwanza na ya pili kutokana na historia walionayo, lakini na uzoefu wa michuano wao ndio wamekuwa wakifanya vizuri katika miaka karibuni, kwa maana ya Wydad pamoja na Simba, huku ASEC na Galaxy walikuwa hapewi nafasi kubwa katika michuano, lakini mambo yamekuja tofauti na yamegeuka. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu, ambao sehemu kubwa utakwenda kuamuliwa na wachezaji, kwa sababu ni sehemu ambayo kila mtu anaamini kwamba ndiyo karata yake ya mwisho ambayo anaweza kaenda akaitoa ikaweza kufufua matumaini au ikazidi kumpeleka chini huko akisubiri kwa mechi ya marejeano. Kwa binafsi naiona mechi ikiwa ngumu hasa kwa Simba, kwa sababu Wydad ni miongoni mwa timu bora barani Afrika ambazo ubora wake kama umeanza kupotea, lakini yupo kwenye uwanja wake nyumbani, sehemu ambayo hajafanikiwa kupata matokeo ya kimataifa kwa muda sasa, lakini pia hata kwenye ligi walikuwa wafanyi vizuri. Kwa hiyo wanaamini kwamba mechi ya kesho inaweza kuwa ni sehemu ya kwenda kuwarudisha kesho kutwa, lakini pia wanajua kwamba baada ya mechi hiyo, baada ya wiki moja inapita kupita, watakuja Dar es Salaam, na wanajua Dar es Salaam hali inakuwaje atmosphere, ambako Simba ndio uwanja wao. Sio rahisi kuchukua alama tatu wala alama moja unapokutana na Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo wanajua endapo kama watapoteza mechi hiyo, maana watakuwa tayari wanaacha alama 6. Huwa wakifikiria mechi ya Dar es Salaam lazima itakuwa ngumu kwao. Kwa hiyo lazima wataingia wakiwa na nguvu kuhakikisha kwamba wanapata matokeo ambayo yatakwenda kufuma matumaini ya kuwapea kwenye hatua ambazo wameweza kuingia msimu hadi msimu.
Tumtazame huyu Wydad ambaye anaonekana ndo mbabe, lakini pia ni endapo akipata alama tatu ni msimamo gani ambao utaenda kubadilika au msimamo utaenda kuathiri vipi hili kundi?
Nafikiri ukiangalia mpaka saa hizi Wydad ana alama 1, Simba ana alama 2, huku Medeama na ASEC wote wakiwa na alama 4-4, kwa maana kwamba wameshinda mechi moja moja na kutoka sare mechi moja moja. Kwa hiyo kama Wydad atapata matokeo ya ushindi, atakuwa anatengeneza alama 3 na kusogea kutoka nafasi ya chini na yeye kusogea nafasi ya tatu, huku akija kwa mechi nyingine ya marudiano Dar es Salaam dhidi ya Simba, huku Medeama pamoja na Galaxy pamoja na ASEC na wao wakienda kurudiana na kuangalia mazingira ya mechi yao itakuwaje. Kwa hiyo nafikiri ni mechi ambayo inaweza ikamrudisha kwenye mchezo, kwa sababu kama atapata matokeo na Simba akapoteza, maana yake atakuwa na kazi nyingine na kuja kutafuta alama nyingine 3 katika mechi ya away. Kwa hiyo ni mchezo ambao kwa upande wa Wydad hauna matokeo mengine zaidi ya matokeo ya ushindi. Na kama ikitokea Simba kashinda, na pia atakuwa ana shoot kutoka kwenye alama 2 kwenda kwenye alama 5, akisimama mechi ya marejeano Dar es Salaam pengine aje kushinda atengeneza alama 8.
Ukitazama kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba chini ya kocha ambaye ameweza kukarimu mikoba ya Robertinho, unaona ni faida gani ambayo ataenda kunufaika hapo kesho? Kwa sababu ukimwangalia Benchika ni kama ambaye anajua historia lakini pia anaufahamu mpira wa nchini Morocco.
Nafikiri ni mwalimu mkubwa mwenye uzoefu mkubwa, hatuwezi kukataa hilo, liko wazi, na ndio maana ameingia kwenye kinyang'anyiro cha kuwania kocha bora wa Afrika kutokana na kazi ambayo aliifanya msimu uliopita akiwa na USM Alger kwa kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini ubora wa mwalimu peke yake hautoshi. Mwalimu anakuwa bora akichagizwa na uwezo wa wachezaji wake alionao. Kwa hiyo nafikiria kuna kazi ya kufanya, na amekuja kipindi ambacho hajapata muda mwingi kuweza kutrain na timu. Kwa kikubwa tu ambacho atakwenda kutumia ni kutumia ule uzoefu wake na kuweza kuwa encourage wachezaji kwamba waweze kujitoa, huku akiendelea kuangalia madhaifu ya timu ili katika msimu unaokuja aweze kuyaboresha na kuwa na kikosi kikubwa chenye ushindani kwa upande wa Simba.
Kukaa na timu chini ya mwezi mmoja kinaweza kukaongeza kitu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba.
Inawezekana sio kiufundi zaidi, isipokuwa kwa upande wa morali. Unajua kuna wakati unaweza ukawa hauna mbinu nyingi za kiufundi, lakini ukawa una morali ya kuweza kucheza. Kwa hiyo nafikiria anaweza akawatengenezea hali ya morali, anaweza akawatengenezea hali ya ushindani, ili baadaye wakajikuta warudi kwenye ubora ambao walikuwa nao wa misimu iliyopita.
Tahadhari ambayo wekundu wa Msimbazi Simba anatakiwa kuweza kuichukua kwenye mchezo wa hapo kesho ili kuweza kuhakikisha alau wanapata ushindi au wanapata alama moja.
Kubwa ni kwenda kuwaheshimu WYDAD. WYDAD ni timu kubwa, no matter imekuwa haina rekodi nzuri kwa siku za karibuni. Katika michezo yake 6 iliyopita wamekuwa hawana namba nzuri, lakini hiyo haifuti lile daraja ambalo wako nalo. Kwa hiyo lazima waweze kwenda kuwaheshimu wakijua kwamba wanakutana na timu ngumu, timu ambayo ina wachezaji wakubwa. Kwa hiyo wakati wowote wanaweza wasiwe na ubora kama timu, lakini wakawa na ubora wa mtu mmoja mmoja, wakaenda wakawaadhibu. Kwa hiyo sio mechi ambayo ya kwenda kuingia na kwenda kujilipua kiamini kwamba kwa sababu Galaxy alichukua alama hapa basi mimi nitachukua alama. No, lazima waende na approach ambayo watakuwa na umakini mkubwa, huku wakitengeneza uwiano wa kushambulia, lakini baada ya timu ikiwa haina mpira kuweza kurudi kuzuia mianya, kwa sababu WYDAD wana watu wenye kasi na watu wenye maamuzi. Kwa hiyo ni mechi ambayo binafsi nafikiri lazima waende kwa tahadhari kubwa kama kweli wanataka kupata matokeo.
Eneo gani la Simba linaonyima ushindi? Kwa sababu ukiangalia katika mchezo uliopita Simba inaonekana ilimiliki mchezo lakini pia ilicheza vizuri. Lakini kwenye eneo la kupata alama tatu na baadhi ya wachezaji kuweza kuzibadilisha zile chance ambazo wameweza kuzipata kugeuza kuwa magoli na alama tatu, ni eneo gani ambalo unaona wakitumia vyema wanaenda kuibuka na ushindi?
Eneo la kwanza mimi nafikiri ni eneo lao la ulinzi. Limekuwa likiruhusu magoli katika mechi nyingi ambazo wamecheza, isipokuwa mechi ya juzi dhidi ya Galaxy ndio kidogo tuliona hawakuweza kuruhusu bao, ingawaje bado kuna makosa waliweza kuyafanya ambayo kama Galaxy wangekuwa na umakini pengine wangeweza kuadhibu, kwa sababu kuta walinzi wanafanya makosa mengi sana, tena makosa ambayo yanakuwa ni necessary, ni makosa ya kutaka kucheza zaidi na jukwaa kuliko kutimiza majukumu ya msingi. Kwa hiyo kama watalifanyia kazi inaweza ikawa ni sehemu nzuri, sababu kwa upande wa washambuliaji tunafahamu ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa na washambuliaji ambao wana uzoefu lakini pia wana viwango vya juu. Kwa binafsi nafikiri eneo la kiungo cha ukabaji na eneo la ulinzi ndio wanatakiwa wayafanyie marekebisho, pengine wanaweza wakafanikiwa kupata matokeo katika huo mchezo.
Tumalizie kwa kuweza kukiangazia kikosi ambacho unaona kinapewa kipaumbele kutokana na uzoefu wako, lakini pia kutokana na baadhi ya vipaji au uwezo wa wachezaji kwenda kuanza katika mchezo wa hapo juzi.
Nafikiri golini kwa siku za karibuni pale tunafahamu kuna Ayub ndio ambaye amekuwa akidaka, lakini pia katika mechi hii anarudi kwenye hali ya nyumbani, kwa nyumbani kwao Morocco. Kwa hiyo ni sehemu ambayo anaifahamu, anawajua WYDAD. Kwa hiyo atakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kuongoza wenzake nini wafanye katika huo mchezo. Kwa hiyo aanze golini, lakini kwa upande pembeni nambari 3 nafikiri nani Mohamed Hussein ndio ambaye yupo kwa sasa, ambaye ana kiwango kizuri compare na wengine. Nambari 2 mimi ningependekeza aanze kuanza Israel kutokana na energy ambayo yuko nayo, uwezo wake kuweza kuzuia vizuri, sababu si mechi ambayo unatakiwa uende kushambulia zaidi, ni mechi ambayo unatakiwa uzuie na kupata nafasi ndio uweze kushambulia. Lakini kwa upande wa walinzi wa kati inafahamika ni Inonga na Chemalon ndio ambao wanakuwa wanaanza pale nyuma. Kwa upande wa viungo ingekuwa vizuri kama angeanza na viungo wote watatu, kwa maana angeanza na Fabrice Ngoma na Kanuti pamoja na Mzamili Yasin. Kwa hiyo kutengeneza kiungo cha watu watatu ambao watakwenda kuzuia kazi ambayo inafanywa na viungo wa upande wa WYDAD Casablanca. Tunafahamu wana watu ambao wana uwezo mkubwa sana, lakini kwa upande wa washambuliaji nafikiri kwa ni mechi ambayo inamhitaji Saido, mechi ambayo inamhitaji Baleke, ni mechi ambayo inamhitaji Kibu Dennis.
Kwenye jamvi lako la SALAMBA, tunaona hizi mechi zitaenda kuwapa maokoto wa Tanzania.
Ni mechi ambayo ina magoli, ni mechi ambayo nikiangalia nafikiria kuna magoli na inaweza kwenda kutoa over 2.5, kwa maana matokeo yatakwenda kupatikana magoli kuanzia matatu. Kwa hiyo magoli yatakuwa kuanzia matatu. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwa jumla wake magoli kwa hivyo. Na anakwenda kufungwa hiyo tuliacha, kile magoli yanaanzia matatu. Kwa hiyo kwenye option unaweka over 2.5.
Shukrani sana.
Asante sana.